Mbele yake tuliona akiongea lugha ya Kikikuyu. Na anajua kwamba mwenzake haelewi kama ni marafiki watoka nitoke, na hakukuwa na translator pale ambaye alikuwa anaweza kumtranslatea. Ulisoma nini kuhusiana na speech yake akiwa?
Kusema kweli siwezi elewa kwa sababu sielewi ile kabila. Ikitoka kwa mtu mmoja ende kwa mwingine kwa mwingine, kabla ifike watatu wanne inakuwa distorted kabisa. So siwezi haswa sema, na maybe alitumia ile kabila kwa sababu ile kanisa ambayo alikuwa ilikuwa ni kama kanisa ya kijamii.
Naam.
Ni kama kanisa ya kutoka pande ile. Na ilikuwa maybe kuna ile message alikuwa kwa anataka ndio watu waelewe. Kenya hii kwa sababu utapata kwa ukienda for example mimi ni Mkisii, ukienda kule Kisii utapata kuna mahali utaenda utapata watu pale kina nyanya kina nani labda hawaelewi vizuri ile Kiswahili ama Kizungu.
Naam.
So saa zingine una tune unaenda kwa lugha ya mama uwaexplainie kabisa ndio uweze kupitisha ile message ile wanaelewa.
Naam. Kwa lugha ambayo wanaelewa. Ningependa kutranslate kidogo. Seneta alisema kwamba atadili na viongozi wa tangatanga ambao wanafaa nini, wa Mount Kenya ambao ni watangatanga wakiendeleza siasa. Hivyo ndio
Alisema kweli, alisema sikusikia akisema tangatanga, sikusikia hiyo jina tangatanga kule.
viongozi wanaotangatanga wanaotembea katika mikutano.
We mwenyewe ni wa hiyo kabila.
Mimi sio hiyo kabila, lakini tuko na mtu, tuko na editor wetu ambaye anaelewa kabila na anaweza translate.
Ulijuaje? Na ndio nakwambia ikitoka kwa message hii communication ikitoka kwa mmoja ende kwa mwingine, mtu mwenye ana explain ni kama literature.
Kuna wakalimali, kuna wakalimali seneta.
Hata kwa shule ni kama literature, ama ni kama hata sasa ile una interpret Biblia, pastor mmoja ata interpret vingine kulingana na shida zake ama mahitaji yake. Biblia haisomwi sawa na pasta wote. Wewe sasa ile uko na shida fulani unasoma verse fulani unaona inakufaa.
Naam. Naam. Kwa hivyo mtu ana niko naye seneta maalum Millicent Omanga, ukipenda mama miradi. Yaani anajaribu kuharibu creation ya media kabisa. Na yake namuuliza maswali lakini ananikwepa kijanja sana. Una swali kwake, maoni?